Mwandamizi mwenyewe kabisa. Uko vizuri?
Mimi niko poa, namshukuru Mungu.
Mambo yanasemaje?
Kheri kabisa.
Umekuja kuishuhudia Young Africans magoli 3-0. Namna ambavyo timu imecheza, umeridhika nayo?
Mimi nimeridhika nayo tangu mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo. Mimi nimeridhika na nimefurahi sana. Ya, nimefurahi mno mno mno. Ya, ingawa kuna watu wanapiga kelele kwamba kwa nini kocha acheki sijui nini, lakini hawaijui historia ya kocha mpaka anapokosa kucheka namna hii. Unajua yule alikuwa ni mshauri wa mambo ya kivita wa rais wa Urusi Vladimir Putin. Yule ndo alikuwa mshauri wake kumwelekeza, kwa sababu hata juzi juzi aliwahi kumuuliza Hersi kwamba je, kule sisi sehemu nilikokuwa nacheza mimi kulikuwa baada ya mechi mnapanga tena ngumi, makocha kwa makocha, beki kwa beki, mnapigana ngumi, kulikuwa na utaratibu huo. Je, Tanzania imekuwaje? Kwa hiyo Hersi akajaribu kumwambia kwamba kwa sasa hivi bado hawajaweka, lakini lipo kwenye mipango yeah.
Bwana, hiki unachokisema wewe ni moja, lakini lawama kubwa watu wanasema mpira mbona hauonekani, tunaona tu pu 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 pu. Ile pira la kutulia, pira biliani, pasi mingi alionekani.
Hapana,
Nimeona maandiko mengi sana ya wachambuzi.
hao ni wachambuzi, alafu sio Yanga. Mimi mwenye Yanga yangu, hao sio mtu wa mpira. Wewe mtu wa mpira au ana akili timamu bwana. Wewe unaniambia mchambuzi, mchambuzi au wachambuzi wa chang'ombe.
Eh?
Sisi ndo wenye Yanga yetu, tuulizwe sisi wenye chama letu tunaojua kwamba timu yetu ikoje, inafanya nini, sijui huyu kakosea kafanya nini kafanya nini. Hao ndio walikuwa wanapigaga kelele wakatuingizaga kwenye mfumo kumtukanaga Nabi. Nabi akawa anashindaga dakika moja tu ya mwisho, yani mwishoni mwishoni ndo anashinda. Hao hao ndo hao hao walikuwa wanapigaga kelele kuhusu Mayele. Hao hao wachambuzi ndo walikuwa wanapigaga kelele kuhusu Aziz Ki. Kwa kifupi, system yetu ipo, tunayo na tunatamba nayo.
Hamwasikilizi
Kocha tunamsikiliza. Mimi ndio hivi, mimi kweli nikae haswa na akili zangu timamu naenda kumsikiliza nani?
mchambuzi.
Labda mimi mchambuzi nitakayemuelewa sana mimi Hans Rafael ndo mwenye akili timamu. Wengi wao mimi nawaona kama punguani tu.
Staili mnaocheza inaitwaje ile ya mpira wenu?
Kwa nyinyi
Nini?
Staili ya mpira wenu, maanake mpira ambao umepita kina Gamondi, kina Nabi, kina Elimdi, mlikuwa mnacheza sex football, mpira wa kuburudisha na magoli mengi.
hii inaitwaje?
Sisi tunacheza total football. Tunacheza total football. Yani kuna muda unagongana kidogo, kuna muda kama una nani hivi. Kwa hiyo yani acheni kuwasikiliza hao wanaitwa sijui wachambuzi sijui nani hao watu. Kwanza wengine wana page zao sijui za Instagram wanatamani kupata followers. Yani mimi ningekuwa kama ni watu wanao follow wao, mimi nisinge, yani mimi ningewa unfollow wao.
Wewe hujawafollow eh?
Siwa follow na wala sifoleki.
Wala uwasomi maandiko yao.
Nahangaika mimi ya nini? Mimi nikishamuona mtu kwamba huyu mimi simuelewi, mwehu, mimi siwezi kuhangaika naye. Labda kwa mbali mimi naweza nikamfuatilia yule Hans Rafael. Hans Rafael panapokuwa na makosa na mapungufu kwenye Yanga atasema, panapokuwa na mazuri atasema. Humuoni kwamba huyu amefungamana, lakini kuna mtu yeye amekaa, yupo mchambuzi mimi naye anaitwa nani yule mwembamba hivi kama mgonjwa mgonjwa hivi. Kama mgonjwa mgonjwa hivi, yule jamaa alisema safari hii sasa Yanga itafeli, sijui itafeli. Nasubiri, yani mimi nasubiria tu, nitakuja kuiposti siku.
Utakuja
Nitakuja tu kuposti siku moja tu, nitakuja nitamposti yeye na klipu yake. Hii anavyozungumza Yanga kwamba itafeli, Yanga sasa naona ndo inaanguka, Yanga sijui kitu gani. Yani hao watu wengine ni makalio kwa kweli.
Bwana, tuangalia performance ya baadhi ya wachezaji ambao tulikuwa tujaona leo. Umemwona Musa Bala Conte, mchezaji ambaye alisajiliwa kwa stori nyingi sana. Performance yake vipi? Mimi nimeona bwana.
Yuko vizuri sana, yani yuko vizuri. Sasa unaniuliza unachokitaka wewe au wewe unataka nijibu unachokitaka?
Mimi nataka ujibu ulichokiona.
Musa, nilichokiona ni Musa Barakonte mchezaji mzuri sana, na ndio maana akaitwa balaa kote.
Hatari.
Yani sio balaa la sehemu moja, ni balaa kote. Wewe unazungumzia kwa sababu katoka au unazungumzia kwa sababu vipi? Hakuna mchezaji anaweza akakaa milele mule. Na hii ni kwa sababu sababu imewekwa mwisho wachezaji watano.
Watu wanasema kuita ni kama
Lakini kama ingewekwa watu wachezaji labda wakae wachezaji 10, 12, 15 ndio ingeweza kuna nini? Naam.
msikilize tu, msikilize watu
Msikilize anasemaje? Au anakuja kukupa nani stories za Bala Conte?
Musa.
Musa Bala Conte.
Kwa kifupi tu ni kwamba tuna timu nzuri, tuna kikosi kizuri. Sisi ndio wale wale ambao mara nyingi tunaambiwaga, tunapoaga maneno mabaya, makocha wetu wanatukanwaga, wachezaji wetu wanatukanwa, sijui kitu gani watu wanafanya mambo ya ovyo, lakini ndio timu hiyo hiyo inayokwenda inachukua ubingwa. Hao hao wanaowapingaga pingaga hao ndio wanaokwenda wanachukua ubingwa. Kwa kifupi tuna timu nzuri, tuna kikosi kizuri.
Lakini watu wana hofu Mboto kwenye kimataifa, kama unaingia makundi unakutana na Ahali, Mamelodi kwenye mpira kama huu.
Ali Unakutana na kila miji ikawaka.
Lakini maswali haya haya ya kwamba sijui watu wana hofu kuhusiana na kimataifa sijui nini, timu hizi hizi na watu hawa hawa ndio baadaye sisi timu ilikuwa ikicheza na watu hawa hawa walikuwa wakikaa wanazungumza kwamba timu fulani imefanya hiki, hawawezi kucheza, sijui wakienda wakikutana nao, tukikutana nao tunawafanyia mambo ya ajabu hapa, matokeo yake mpaka tunanyang'anywa magoli na Mamelodi Sundowns, hadi tunanyang'anywa magoli na Mamelodi Sundowns. Watu hao hao walikuwa wanazungumza, hao mnaowaita wachambuzi, wachambuzi hewa.
Bwana, tumalize na hii. Bwana, hii ni safari ya kulipigania taji la ligi kuu NBC, na wapinzani wako Simba kesho wanaianza vita hii ya kupigania taji la ligi kuu. Vipi, unawatwanga kama kawaida?
Mimi kwanza nataka niseme ni waombe TFF vitu viwili kama wataweza kunisikiliza.
Hilo ni ombi umetoa wewe.
Ili ni ombi kama itawezekana.
Ndio.
Umeshanielewa? Kwa matatu. La kwanza, mchezaji akiwa ameanguka ndani, yani kukiwa kuna upotevu wa muda, yani kuna mchezaji ameanguka ameumia pale, unakuta mchezaji kaumia, anaonekana kabisa ameumia, imebaki dakika moja ya mpira kuisha, lakini bado unaweza kukuta kwamba mchezaji huyo huyo refa akija anamwambia yule ongeza dakika mbili tu, kuna mtu kalala pale chini, ambazo hizo dakika mbili zenyewe anazozisema zinakwenda kuishia kwa hao hao, kwa huyo huyo mtu pale. Kuna mchezaji wa Pamba alianguka kuna muda fulani, refa akasema ngoja akaangalia afya yake, kenda akaangalia yule bwana amekaa muda mrefu sana, mpaka sisi ambao tunaongoza goli ndo tukasema kwamba jamani, kwa nini yani wao wenyewe hawastuki, lakini refa bado anakuja kutuongezea dakika 4. Sasa dakika 4 unataka sisi twende tukalewe? Unataka tukanywe pombe? Sisi hatutaki kutoka kwenda sehemu yoyote kwenda kunywa pombe wala kufanya nini. Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo Ombi la kwanza ni hilo kwamba wazingatie muda.
Ombi la kwanza.
Kama mtu ameanguka na bado zimebakia dakika chache, basi watusaidie sisi kufanya kitu fulani. Lakini ombi la pili ni juu ya hivi TFF bado tu ina utaratibu ule ule ambao wachezaji, kwa mfano hawa watu wanaitwa nani, Simba anacheza na Fountain Gate. Hawa Fountain Gate ndio miaka yote au ndio siku zote wachezaji wao wanacheleweshwa tu kupewa nani, unajua kesho watacheza wachezaji nadhani wachache sana na hata sabu hawatokuwepo kwa sababu wachezaji wao wa kigeni hawajapata bado vibali vya kufanya nini, kucheza. Kwa hiyo TFF ndio mama wa vilabu. Subiri basi. Mimi naomba nieleze kwa sababu hili hamkuniuliza kwa sababu nyinyi hamtaki kuwaeleza TFF. TFF ndio mama wa vilabu. Kama ndio mama wa vilabu, manake ni mtetezi wa hivyo vilabu. Kama leo umeona huyu hajakamilisha vitu fulani, irushe mechi yake, ni kitu ambacho kinawezekana. Mbona kuna mechi huwa zinaahirishwa, labda Yanga ina mechi ya kimataifa inatakiwa ije icheze na timu fulani huku Tanzania, wanaiahirisha ile mechi kwamba haitochezwa, itakuja kuchezwa baada ya siku fulani, si ndio hivyo inafanyika? Kwa nini timu kama hii msiisaidie kwamba wachezaji wake wale ambao wana nani, mpaka lini mna uhakika kwamba watakuwa wameshughulikiwa, jambo lao limekaa sawa, mpaka kufikia hiyo siku ya watu ambao wameshughulikiwa? Aahirisheni, Simba icheze na timu ambayo nyingine yenye ambayo ina ratiba naye nyingine tofauti na hawa, warushe. Na sisemi hivyo tu kwa maana kwamba hili lilitokeaga hata kwa Azam, kama unakumbuka. Azam waliwahi kuwafunga nadhani ni Tabora, waliwafunga goli nne kitu kama goli 4 au 6. Waliwahi kuwafunga hizo goli. Nafikiri ndio Faisal Salum alipataga kuongozaga magoli kuanzia hapo. Sasa kwa nini isifike hatua TFF ikawa badala ya kujisifia oh, hawajaleta wachezaji, hawajafanya nini? Nyinyi ndio wazazi, nyinyi ndio wa kuwapigania hawa, wapiganieni. Kila siku itabaki tu Simba Yanga, Simba Yanga, Simba Yanga. Kuna timu zinatakiwa, tunataka tuone sisi. Zimeanza hizi timu za mikoa, tunataka tuone hizo timu na zenyewe zina mashabiki wake na wao wanafanya vizuri. Waje wafungwe, waje wafanye nini? Kufungwa ni sehemu ya mchezo.
Ya pili hiyo, ya tatu.
Umenielewa eh? Na jambo la tatu ni watu kuingiza magari hivi inakuwa mtihani. Unaambiwa mpaka uwe na stika ya kuingiza gari ndani, iwe wanaita nini, car pass ile, car gate pass. Car gate pass ingekuwa ni anayelipa kiingilio cha VIP tu peke yake, iwe VIP A, B ama C, mtu huyu kadi yake ina access ya kumpeleka. Kama inawezekana basi waongezee, badala ya kuwa labda shilingi 1000 waweke 1200, ile 200 iwe ya parking. Hivi kweli mtu analipa shilingi 30,000, mtu analipa shilingi 20,000, mtu analipa shilingi 40,000, sometimes VIP B watu wanalipa hadi 50, si ndio? Lakini parking, mtu anaenda kupaki gari, anapaki gari wapi labda? Ana huko mbali. Alafu mimi nishawahi kupaki siku moja, nimepaki gari, nimeenda, yule aliyenilindia gari hayupo.
Unaweza kusema hata
Yule aliyenilindia gari hakuwepo, na nilikuwa mia na nidai shilingi 2000 yake. Kuja kuangalia kumbe kuna gari pale pembeni imepigwa. Yaani kuna gari imeibiwa vitu, wamepasua kioo, wameiba, watu wamekimbia. Kitendo cha kukimbia wale watu, na huyu naye anaonekana amehusika, naye kakimbia. Kwa hiyo hata 2000 yangu hajaiona kama ina maana. Sio, umenielewa? Kaa kwa hapa basi na wewe nikuone vizuri. Umekaa mbali sasa, unakaa huku mimi napata tabu bwana. Shingo mara huyu aniangalie hivi, mimi nikuone, lazima upigwe na taa. Kwa hiyo hichi ndicho kikubwa nachohitaji kukisema na kuomba nyinyi sasa kama waandishi wa habari, kama kweli nyinyi ni watu ambao ni wapambania haki vile vile, zungumzeni na hawa TFF watusaidie hivi vitu, kwa maana ya kwamba mtu hawezi kulipa shilingi 30,000 afu akapaki gari na sehemu ambako anapaki shilingi 2,000, anaenda anapaki gari huko shilingi 2,000. Kwa nini isiwe utaratibu huo? Hilo ndilo ombi langu. Jingine, ombi langu la mwisho, yani wanasiasa si wanasemaga namalizia, anapomalizia mwanasiasa anamaanisha ndio anakupa ya mwisho. Ya mwisho, kwa mfano labda tunakuja tuko sisi tumeamua kupanda kwenye costa moja, tunakuja uwanjani kuangalia mpira, tunazuiliwaga geti kubwa pale, watu wanazuiliwa, wanaanza kukaguliwa kwanza kadi zao pale pale. Hapana, iangalie hii gari ina access ya kuingia ndani. Kama ina access ya kuingia ndani, kadi usikague wewe huku, kadi mwache akague yule wa milangoni pale, sasa ambako mimi sasa ndo nataka niingie ndani, kwa sababu hata nikija kwenye gari, nimeingia ndani ya gari, kama sina kadi au sijalipia kadi yangu, manake mimi nikija nitaka hapa tu, sitoweza kuingia ndani. Kwa hiyo una sababu za kunikagua mimi nje, kanikague mimi pale ndani. Waweke utaratibu TFF. Mimi naamini ni wasikivu na ni waelevu, wana uwezo wa kutuelewa na kile ambacho sisi tunakihitaji. Watusikilizie haya.
Hivi umevitoa Uholanzi nilivyoenda, una vitu?
Nina vitu adimu sana. TFF mimi kama wakinitumia vizuri, wakitumia vizuri hiki kichwa hiki kabla hakijaondoka, ubongo, yani ubongo ukishatawanyika ni shida, ni shida, ni shida. Kwa kifupi tu ni kwamba napenda niwaambie kocha wa Yanga aliwahi kuwa mshauri wa mambo ya kivita wa rais.
We bara.